Kwa hiyo umesikia Dr. Slaa anatoka kwenye mkutano mkuu wa Chadema, mke wake akafungua mlango akatupa mafurushi nje, rudi ulikotoka. Kwa nini hataki kuacha first lady? Sasa mimi asubuhi nikafika, nilipopigiwa simu na tumia message, nikafika asubuhi nikamkuta Dr. Slaa amenyong'onyea sana. Kaingia ndani, sikumwambia Dr. Slaa kwamba nimeambiwa na walinzi amelala ndani ya gari. Nikafika akanikaribisha, nikampa pole, akaonekana amechoka sana, mchovu sana. Nikamwambia pole baba, akasema nashukuru. Nikamwambia jana usiku nilitumiwa message na mtu usiku kama saa 7. Nikamwonyesha ile namba, hii namba ya kwako? Akasema baba, hii namba ya kwangu. Jana nilikutumia message saa 7. Anatumia maneno haya, nilikuwa nimelala ndani ya gari, binti yako amenifungia ndani ya gari, amekataa. Nikakutumia message kwamba nimejitoa kwenye siasa kuanzia leo kwa sababu familia yangu inavunjika. Nataka niwaonyeshe message aliyonitumia Dr. Slaa usiku wa saa 7. Ndiyo mambo ya mshenga hayo. Message yenyewe ni hii hapa. Kwa wanahabari unaweza kuiona hii message ukaiona na namba, na sasa hivi ukajaribu namba kweli au ni namba fake. Dr. Willibrod Slaa akanitumia message, utaiona hiyo saa 7:19 usiku. Kama haionekani vizuri, basi waandishi wa habari wawili watatu unaweza ukasogea karibu, au isogeze karibu hapa. Jaribu kusogea tu. Mkae hapa hapo waandishi wa habari. Sogea tu mwenyewe hapa. Naomba hapa.
Time nani? Usichukue muda wake wa kuongeza. Usichukue time. Baadaye wataona time. Hiyo ni kwamba
Naomba kwa ajili ya kuokoa muda, hiyo namba kama unaweza ichukue, ijaribu jeni ya Dr. Willibrod Slaa. Tena ijaribu kabla wale nyoka walio mahali hapa hawajabadilisha. Kwa sababu kuna watu wako hapa lengo lao wakabadilisha, lakini ijaribu one ni ya Dr. Willibrod Slaa. Na nataka Willibrod Slaa kama anakana atoke hapa aseme sio message yangu, halafu aone mambo ya mshenga yatakavyoendelea. Kwa hiyo akaniambia, nimekutumia message kwamba mke wangu amekataa. Kwa hiyo nataka kukuonyesha kwamba sio Dr. Willibrod Slaa unayemwona. Ndio maana Watanzania wote nikiwemo na mimi mnashangaa sana kwamba Dr. Willibrod Slaa tunayemjua mpigania haki anaweza kufanya vitu hivi anavyofanya. Watu wote wanashangaa. Ni mama hataki. Sasa nisonge mbele tena kidogo na kuonyesha tu kwamba ni uongo, Ni muongo Dr. Slaa kusema amehama Chadema kwa sababu ya ufisadi wa Lowassa. No, ni uongo, uongo. Unajua Dr. Wilbrod Slaa alikuwa padili, sasa uzoefu wa ndoa hana. Afadhali sisi wachungaji angalau tunaoa, unaweza kujua namna ya kumanage ndoa yako. Kwa hiyo mimi Wilbrod Slaa nikaongea na yeye, akaniambia baba, nikamwona amechoka sana. Nilikuwa naelewa sasa mama kakataa. Nikamtia moyo, nikamwambia usiogope, kampa maneno ya matumaini. Nikamwambia nitamtafuta mkeo niongee naye. Mke wake alikuwa ameshaondoka ndani ya nyumba.